Na turejee hapa nchini ambapo kila ifikapo mwezi Januari imekuwa ni kawaida kusikia watu wakitania juu ya mboga aina ya cabbage, wengi wakitaja zao hilo kuwa ndio msimu wake wa kuwika pamoja na kuliwa sana. Na hilo linatajwa na wengi kuwa ni kutokana na watu wengi kutumia fedha wakati wa mwezi wa Disemba na kufanya watu wengi kuwa na hali ya ukata, hatua ambayo huwafanya kukimbilia mboga ya cabbage. Lakini hali ya wafanyabiashara wenyewe wanasemaje, hasa kuanzia sokoni na katika magenge ya mtaani, na uhalisia upoje wa kibiashara? David Wakarungi anatujuza kuhusiana na hili.
Mwezi wa Januari unaelekea ukingoni na kabla hatujaukaribisha mwezi wa pili, vipi umepata kula mboga ya cabbage? Nimefika katika eneo la Temeke hapa soko la Stereo kwa ajili ya kuzungumza na wafanyabiashara mahususi kabisa ambao wanauza cabbage. Tunafahamu kwamba Januari watu wengi huwa wanafanya mzaha ama wanaongea huko mitaani na kwenye mitandao ya kijamii kwamba cabbage huwa inatamba Januari, lakini ukweli ni upi? Ni kweli cabbage inaliwa zaidi Januari ama ni maneno tu ya watu? Na kipi ni kipi panapohusika mboga hii ya cabbage hasa mwezi wa kwanza Januari?
Kabichi huwa inatoka sana kipindi cha mvua ambapo mboga za majani huwa zinakuwa ni chache. Ndio maana wengi wanasema Januari, kwa sababu mboga za majani mara nyingi zinaota bondeni. Sasa kipindi cha mvua mboga zile za majani zote zinaondoka na maji. Kwa hiyo wanakuwa na bezi sana kwenye cabbage. Ndio maana wanakuambia kwamba kipindi cha mwezi wa kwanza, sio mwezi wa kwanza tu, huko tunakoelekea mvua ikichanganya ndio tunauza sana cabbage. Bei ya kawaida tu, kuna bei ya 500, 700, 800, 1000, 1500. Mpaka 2000 inakuwepo.
Mara nyingi zinatoka mkoa gani, labda huko zinakozalishwa?
Kipindi hiki sasa hivi tunauza za Tanga. Lakini kipindi zikiwa nyingi huwa zinatoka Arusha, Mbeya, Morogoro, Dodoma mpaka Iringa.
Katika miaka yangu 12 ya kufanya biashara ya kabichi, Januari huwa inakuwa ngumu sana katika kwetu. Inakuwa changamoto sana kwa sababu unakuta wateja wengi wale ambao tulikuwa tunawategemea wanapeleka kwenye mashule nini, wengine wanapeleka watoto shule, inakuwa biashara inakuwa ngumu. Ndio maana unakuta mpaka saizi tupo. Kwanza mfumo wa kabichi wa Januari inakuwa sio umbo kama kipindi kingine tulivyozoea. Umbo tunalizoea mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 4. Kwa hiyo ndio maana changamoto ya biashara ya Januari inakuwa ngumu kwetu.
Kwa hiyo msimu wa kuuza nyie kupiga hela kwa upande wa kabichi ni msimu gani?
Msimu wa mwezi wa 3 wa mwezi wa 4 ukiwa ni kidogo asilisi umbo na biashara zilikuwa zishuka bei. Kidogo asisi inakuwa afadhali. Na sikukuu ya Idi ndio sikukuu, ndio biashara ambayo sisi biashara ya kabichi kidogo asisi unatoka nyumbani hata ukiamka asubuhi unajua kweli nimeenda sokoni. Lakini sio kwa kipindi cha Januari.
Manka, hali ya biashara ikoje panapohusika biashara ya cabbage Januari hii?
Hali ya biashara ni ngumu kwa mfumo wa Januari kwa sababu Januari ni kipindi kigumu kwa kila Mtanzania, kwa sababu unakuta watoto wanapelekwa mashuleni, hela zimeisha. Kwa hiyo tuna hali ngumu ya biashara, na ni kipindi ambacho unakuta biashara iko juu, kwa sababu mkulima anapokuwa analeta zile biashara analeta kwa hali ya juu. Kwa mfano ukiona kama biashara kama mimi gunia nimenunua 150,000. Kama 150,000, nitafute 150,000, nitafute mbebaji, nitafute getini, itoe ilivyoingia getini nilipe, na mtoza ushuru nimlipe. Kwa hiyo nakuwa na losi kubwa kiasi kwamba Januari tunakuwa ni wingi wa kuwa na madeni makubwa.
Watu mtaani wanasema kwamba Januari ndo msimu wa mavuno kwa ninyi wauza cabbage. Kwa nini nyie mnasema sio msimu wa kupiga hela?
Sio msimu wa kupiga hela. Hata ukitembea kwenye mtaani, biashara nyingi mtaani zimelala, kwenye meza zimejaa, kwa sababu wanunuzi wetu wanatakiwa waende wanunue, wakifika wauze, ziishe, kesho aje anunue. Unakuta mtu amenunua kabichi ana wiki mbili hajafika hapa. Mfumo wa kula kabichi ni mwezi wa 12, mwezi wa 6, kipindi cha mwezi wa 6, kipindi cha mwezi wa 4, watoto wakiwa wamefunga shule. Ndio kipindi sahihi ambacho ni cha biashara ya kabichi.
Lakini kwa upande wanaokuja kuchukua hapa sokoni na kwenda kusambaza huko mitaani, kwa maana ya kwamba wanamiliki magenge, wao wanasemaje?
Sisi hali mtaani tofauti, yaani biashara inafanyikana vizuri siku ya mwezi wa 12 hivi ndo biashara inaenda vizuri, lakini Januari, Februari, March, Mei yani inakuwa tofauti, ila tunaishi kizoefu.
Anayejihusisha na cabbage basi ndo msimu wa kupiga hela.
Hapana, hayo maneno yani katika mwezi unaokuwa mgumu ni Januari, yani mwezi unakuwa umekaba koo. Kuna watu wengi wanafanya mambo mengi, kuna watu shule, wanafunzi wao, kuna wengine wametoka mikoani, na Januari inakuwa ni ngumu sana, yani kwa biashara ni changamoto.
Sio kwamba watu sasa hawana hela, ila sasa mboga ya kupona ni cabbage,
Mboga yoyote unaweza ukala, ila zaidi inotambaa sana mitaani maharage, mboga za majani, mlenda, lakini kabichi unaweza ukachukua kabichi 10 au 15 ukakaa nazo siku 3 4 ubaoni.
ambavyo mwezi wa 12 unawakaa nazo kwa muda gani?
Mwezi wa 12 si masikukuu na watu wanakula sana mboga. Unaweza kukaa nazo siku moja, siku ya pili unachukua mzigo.
Baada ya kusikia hayo ya wauzaji wa kabichi, je, unazifahamu faida za kula kabichi bila kujali ni mwanzoni, katikati au mwishoni mwa mwaka? Kwa mujibu wa tafiti na majarida mbalimbali ya kisayansi, yamekuwa yakieleza kuwa kabichi ni miongoni mwa mboga au mazao yenye virutubishi na faida lukuki kwenye mwili wa binadamu, ikiwemo wingi wa vitamini C ambayo hutumika kuboresha mfumo wa kinga mwili, pia kuchochea wingi wa madini ya chuma, kadhalika vitamini K ambayo husaidia kuimarisha ubora na uimara wa mifupa. Pia hutoa nyuzinyuzi ambazo husaidia katika usagaji wa chakula. Pia kabichi hutajwa kuimarisha afya ya moyo na hutoa madini ya protini pamoja na kusaidia katika kukabiliana na uzito uliopita kiasi. Vyanzo vingine vinaeleza kuwa kabichi ni chanzo kikubwa cha antioxidants, madini yanayosaidia kupambana dhidi ya mashambulizi ndani ya mwili yanayoweza kuharibu seli. Zaidi, kabichi inatajwa kupunguza hatari ya ugonjwa wa moyo na kiharusi na hata shinikizo la damu. Pia huelezwa kuwa chaguo bora kwa wale wanaoishi na ugonjwa wa kisukari, kwani inaweza kusaidia na kuratibu viwango vya sukari kwenye damu kuwa thabiti bila kuhatarisha afya zao. Pengine haya na mengine yanayohusu kabichi yanachagiza umuhimu mkubwa wa kula zao au mboga hii bila kujali ni Januari, Februari au Desemba, kutokana na mwili kuhitaji mambo yote hayo. Na si kama ilivyokuwa kula kabichi ni hadi pale unapokuwa unapitia ukata wa kifedha, mathalani mwezi Januari ambao watu wengi hufanya mzaha juu ya ulaji wa kabichi. Mimi ni David Wakarungi, hadi wakati mwingine.